Wasingelikuwa na huo uwezo kweli, ni nchi gani ambayo ingeliweza kuamuru katika nchi yao sinema za uchi zichezwe? Pornography iko wazi kwenye internet, iko wazi, kila mtu akiandika tu papa papa anavipata, wanamletea lundo ya uchafu wote ambao watu wamefanya, wakafilme, wakakamere na wanatia pale wazi kabisa. Zamani haikukuwepo. Namkumbuka mama mmoja, ninafikiri alikuwa mama wa Mswedwa, nilisoma maono aliyoyaona, akasema siku zinakuja, ndivyo alivyosema katika maono, aseme yale ambayo yalikuwa yanayofanyika chumbani kwa wazazi yatafanyika nje barabarani. Watu hawakuitika. Huyu mama alikuwa iko na tabiri hiyo, ilikuwa mwaka wa 40, 50 na ngapi pale, sikumbuki. Iko nazungumzia kuhusu arrive ya runinga ya television. Anasema kila dunia nzima kitu kitakuwa kinapitika fasi kinaonekana dunia nzima papo hapo. Watu hawakuamini, hawakuwa wanakubali. Akawaambia mtawaona watu wakitembea uchi, mtawaona watu uchi, haitakuwa tena siri. Watu wakakuwa wanasema hapana hivyo, lakini leo tunaviishi, tunaviona kiasi uko na search telefone ya watoto ili wasianguke katika mambo kama haya. Wanapenda akili za watu wazivute, sababu niliwaambia ile pepo ambayo tulijifunza jana inatenda kazi, ni pepo kubwa sana ambayo iko nafanya dereglement sexuel. Mkiswahili naweza shindwa kuisema, lakini pepo inafanya, ina deregle watu kiakili. Mpaka leo watu wanawaza, wanalala, wanafikiri ni zinaa na washerati. Sababu gani? Sababu njia mojawapo ya kila pepo kupata mtu kwa urahisi inakuwaka zaidi zinaa. Sababu ndio mlango wao mkubwa. Wana milango mingi, ndio wanapitia milango mingi, lakini njia mojawapo ya kumfanya mtu kabisa aende apotee ni zinaa. Ndio maana Biblia iko wazi inasema ikimbieni, haijasema ubaki, sababu inasema kila dhambi ambayo mwanadamu anafanya iko nje, iko nje ya mwili wake, lakini zinaa, washerati iko ndani ya damu, aseme inaambatana na damu. Kwa hiyo wakati Biblia iko nasema mumupinge shetani naye atawakimbia, lakini inapofika kwa zinaa, Biblia inasema wewe sasa kimbia, usipinge tena, ukibaki utaanguka. Ndio maana Yusufu alivua akakimbia, alijua principe celeste, kimbia zinaa. Wameweka zinaa hadharani katika nyimbo za wasanii, ni zinaa tu. Wamedhibiti utangazaji wa habari. Mtoto wa Mungu, usione kila kile kinapita kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye Instagram, upite na chukua, unafikiria kwamba ndio kweli. Wanajua kumanipulate injili, utangazaji wa habari. Habari wanaweza kuigeuza. Mnakumbuka, sijui kama mmeona video ambayo Barack Obama yuko na inaugure mahali fulani, lakini hiyo video ilitoka wakati Obama anafungua pazia, kunaandikwa nini? Kunaandikwa Je suis Mulenge. Na watu ilileta vurumai Kongo. Watu wanasema mnaona Amerika inaapuia Wanyamulenge, mnaona hivi, mnaona hivi. Watu wakasema sana, ilibidi mtu mwingine aje aonyeshe hapana, Obama hakufungua pazia ya nembo ya chapa ambayo inasema Je suis Mulenge. Muangalie video ya kweli.
Hii imetengenezwa na watu ambao wanatafuta kufanya publicite ya Wanyamulenge. Ndio watu wanasema ah, kumbe. Mwangalie video ambayo imetembea sana ya mfalme, hapana, president wa France, huyu kijana ambaye yuko nasema kwamba tunakwenda kuanza sasa nouvel ordre mondial. Hiyo video imetembea na watu wamesema sana. Mnaona hata president wa France Macron amesema ya kwamba nouvel ordre mondial inakwenda kuanza, lakini hiyo video ukichukua kwa original, Macron hakusema hayo maneno. Mu original Macron hakusema hayo maneno, lakini wameitronke na wakaitia, na unasikia ni Macron ndio mwenye iko nasema nouvel ordre mondial tunakwenda kuiétablir hapa hapa mbeleni. Kumbe haiko ndio discours alisemaka. La video original haisemi hivyo, lakini hii ine walitronke, unakutana na Wakristo walipeana wako, mnasikia Macron amesema, Macron tayari ameshaonyesha new order world inaenda kuanza. Munaona wa president wanaanza kuitangaza, unatangaza kumbe haujaverifie. Siko nasema kwamba kila kinachopita kwenye YouTube ukikataa, hapana. Nataka kusema chunguza kwanza zaidi, chunguza ukiambatanisha na neno la Mungu, sababu wamedhibiti utangazaji wa habari kiasi leo vinavyotangaziwa ni vile wanataka wao, ni vile wanataka wao. Katika nyimbo unakutana watu wanaimba nyimbo za kimapepo. Hata Wakristo leo wameshaingia wanaimba nyimbo za kimapepo. Unaangalia, ukifuata mashene za nyimbo wanakuambia hizi ni nyimbo za Kikristo. Ukiangalia jinsi wako mama, unasema mbona wanakaribia kuwa kama Koffi Olomide, mbona wanakaribia kuwa kama fulani, mbona wanakaribia kuwa kama R. Kelly. Mbona unajiuliza hawa ni watoto wa Mungu? Wamedhibiti. Wamedhibiti pia madola na serikali. Wamedhibiti madola. Madola haiko pesa, lakini ni le gouvernement, hein? Serikali, l'etat. Wamezidhibiti. Walipangilia kufanya iwezekanayo ili kutumika na kila mwanasiasa, ingalau mawazo yake ya siasa waikamate mikononi. Wa ministre, wa député, maana wanatumika na wote, wanatumika na wakapitalist, wanatumika na wakomunist, wanatumika na sijui wenye wako wa demokrat. Yani wamedhibiti kiasi unajiuliza Mungu tunakwenda wapi? Sababu huko wako vijana wengi wako wanasoma, lakini wanaandaliwa kuwa wanasiasa, na huku walisha kuwa na ule roho wa shetani, waisha saini kwamba wao hawataonanaka na Mungu. Sasa unakutana kijana ni mdogo, lakini yuko na panda, yuko na panda, yuko na panda, yuko na panda. Unaanza sema wengine walizaliwaga anapita na panda hivi. Hapana, ni hivyo. Nne, wanadhibiti imani. Imani ya leo imekuwa fake. Nimeisha sema hiyo. Wako wanaenda wanabomoa imani. Wako wanaenda wanabomoa imani ya watu, imani ya Wakristo. Ule mwelekeo wa kuabudu Mungu katika kweli, wanaingiza makanisani maovu kwa jina la maono mapya, na hakuna mwenye anakataa. Jamani, nikisema hapa ni semina. Tukiangalia namna gani makanisani watu wamebadilisha mtindo wa kumwabudu Mungu, utashangaa. Nimeona nabii ambaye yuko naangusha watu kwa kucheza nao mpira kanisani, Anacheza nao mpira, unakuya unakuya unakuya, anakuchenga, unapita naanguka na unaanza rrr, rrr, rrr. Mwingine anakuya anakuya, unajiuliza Mungu yuko hapa? Wote wanaoingia pale wamepofoshwa macho, kisha unakutana wote watanunua kabumbu, ndio wanakuya nayo ili atabiriwe ni kucheza kabumbu na kiongozi. Pasta anachenga anachenga anachenga, anakupa unabii. Jamani, unajiuliza Mungu wangu wetu tunakwenda wapi? Tumewaona wengine wakila majani, wengine wakila siafu sisimizi, wengine wakila panya, wengine wakitembelewa juu kwenye migongo. Kusema wamama walisharatika, hiyo ishakuwa kawaida makanisa. Kusema wababa walikuwa escroke, hiyo ishakuwa kawaida makanisa. Kusema leo watu wanakunywa pombe na kulewa, hiyo ishakuwa kawaida. Wanajiita cour des grands, wako katika cour des grands. Imani imedhibitika. Hizi roho tatu ambazo tuko tunataja, falme, watawala, wakuu wa ulimwengu wa giza, wamedhibiti nini? Akili za ulimwengu ili watawale watu. Wamedhibiti akili za ulimwengu ili watawale watu. Wanatumia vyombo vya habari ili kuchanganya wananchi, wajiulize mara kwa mara, tunatoka wapi? Tunaelekea wapi? Sasa unakutana hii mambo wako wanatumia imekwisha kuchanganya akili ya watu kiasi unakutana watu wanajisubmit kwao. Watu wako chini ya kongwa, chini kabisa ya kongwa ya wale wanaoshikilia uongozi kwa ngazi ya juu. Wamedhibiti akili za watu. Tano, sita, wamefanya roho ya kupenda vya dunia, aspiration au luxe. Hii roho inatumika mahali kote, aspiration au luxe. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja alituhubiri juu ya afrocentrisme, ama ile roho ya kuchukia Afrika na kupenda nchi za wazungu. Alionyesha ya kwamba ni roho ambayo iko na mzizi katika hii aspiration au luxe, na wengi wametekwa mateka. Niko ninavisema kila mara, wengi wametekwa mateka kiasi yuko tayari kufanya kila chochote kiwezekanacho ili ajikute iko Ulaya. Niko naona watu ikibidi kuzini atazini, ikibidi kusema uongo ataupanga uongo mzuri, ikibidi kuiba ataiba, ikibidi nini. Yani watu wanapiga magoti, wanaabudu wale wakusaini ili waende Ulaya. Kambi leo zinajaa, zinajaa kabisa, na ukifuatilia watu unakutana wengi wao wamekimbia, lakini hakuna tatizo. Amekimbia na mke wake na watoto, lakini wazazi wake wako na amani. Wengine wameua wazazi wao na wako wazima, sababu madosie yao wameandika kwetu walichoma yote yote, baba mama nene walikufa. Wanachukua mapicha ya huku na kule, wanaipeleka huku, wanaipeleka huku. Unakutana watu wanasema uongo juu ya nini? Ile aspiration au luxe. Watu wanapenda waishi vizuri. Sasa ili upate vile vyenye unatamani, ili uishi vizuri, shetani ameleta kwenye sahani njia mwafaka ya hivyo. Wengine wanaenda kuwafumu ili watajirike, wanasakrifia wazazi, wengine wanasakrifia watoto, wengine wanasakrifia wake zao juu ya kupata mali. Yaani wameingia ndani ya mioyo ya watu na hii roho ya kupenda vya dunia. Mtu iko atashe mu vitu vya dunia. Mtu iko na kuambia mpaka nipatake hiki, mpaka Niweke hivi kwa njia yoyote ile. Shetani anaposikia kwa njia yoyote ile, anakuletea njia yake, na unakutana mtu ametekwa mateka bila yeye kujua, mtu yuko mwile sisteme ya ibilisi bila yeye kujua, mtu amejiorozesha katika ile sisteme ya ibilisi bila yeye kujua, na anaendelea tu kumtukuza Mungu. Ni kama mbuzi ambayo wamefunga kamba shingoni, kisha kamba iko mrefu, wanaacha mbuzi inaenda inalisha kwenye majani mabichi, lakini wao wanashika kamba tu. Wao wanashika kamba tu. Udhibiti hiyo tunaiona kwa walio Afrika, kwa walio Ulaya, kwa walio Marekani, kwa walio Australia. Yani hii roho imetambaa na imefunga watu, wamedhibitika katika ile aspiration au luxe, sababu ni mpango ambao waliupanga wakauandika tangu zamani, wakasema tutawavuta watu kwa mambo mazuri. Wanatumia siasa saba, wanatumia siasa kama chombo cha kuwatesa watu. Hapa nitasema nini? Siasa kwao inawapelekea watu wateseke. Hawawezi kuweka mtu ambaye ataongoza na watu wake wacheke. Hapa Mwafrika ndio tunaiona ni wachache wanacheka, lakini ninajua uwe wapi uwe wapi, kuna watu ambao wananyanyasiwa hata Marekani, hata Marekani. Ninaongea na watu wengi wanakuambia huku leo. Jana nilikuwa ninaongea na mmoja na ananiambia essence imepanda hapa hatari. Ile ambayo tulikuwa tunanunua, ameniambia wananunua nini essence yao wanainunua, hawanunui lita moja, lakini wananunua kama ni gurda ama nini, nasahau tena, lakini ni terme natafuta kuenda mujerikani, gurde moja sijui walikuwa wanainunua sijui kwa pesa ngapi, leo iko juu. Unakutana kwa njia moja ama nyingine huko Ulaya, lakini umefungwa na madeni, yana utalipa miaka 20, yana utalipa na wajukuu watailipa, huwezi toka, huwezi fanya nini, uko prisonnier tout en étant libre. Siasa inadhibiti watu, wanadhibiti pia chakula. Leo vyakula vya Mungu wameviondoa, wameondoa vyakula vya Mungu. Leo vyakula vyote vyenye tuko tunapata ni vya engrais chimique, viko na ima, yani chemical, na vyakula vinaleta watu wanakuwa wa infertile. Chakula ambao tuko tunakula wanatia ndani madawa kiasi mwanadamu anakuwa infertile, mwanaume anakuwa infecond. Unakutana mambo juu ya chakula tu. Ndio maana unakutana wengi leo wanapenda ajilimie shamba lake ndogo, atie mbegu zisizoogoshiwa, ambazo hazijachafuka. Heri sombe haikule ile ile sombe nini. Leo sijui ni nini. Hata mboga buchungu wamehibride. Hata mboga buchungu wameibride. Leo nilienda Bujumbura kula mboga buchungu, nasikia ni mboga butamu. Unajiuliza sasa, Mungu tunaendea wapi? Ile uchungu ilikuwa na kazi mumwili ya mtu ili aishi, lakini leo wanaipunguza ili unakutana mtu amezaliwa yuko mdogo, anaendelea kula hivyo vitu, anakuwa na kapasite kidogo ya kuzaa. Hawezi enda zidi ya watoto wawili. Wanajua akizaa watoto wawili basi atapita na haribika, hata zaa tena. Wabinti wanaendelea kuwapatia vile vyakula ili kwamba wawe infertile, akiolewa asizae. Wanadhibiti chakula, wanadhibiti pia elimu. Tukizungumzia habari za elimu, wanajua ni nani ambaye anapaswa kwenda kwenye university nzuri, nani ambaye anapaswa kwenda kwenye mbaya.
Akitaka kwenda kwenye nzuri, wanamwambia lipa pesa zako, hatazipata hizo pesa, lakini wanaseleksione wale watoto wao ambao watakuwa viongozi, ndio ambao wanapandapanda katika elimu. Wengine wanawaacha katika wanakuambia utafanya mechanic, wanakuambia wewe utafanya electronic, utakuwa unatengeneza maredio, utakuwa unafanya hivi. Yaani unakutana wengine watoto ni wakazi makazi huu udogo udogo, ingénieur de son, ingénieur ya hivi, lakini watoto wao wanasoma yale masomo ya kuwaweka katika uongozi, katika kusimamia wengine, na wako hapo ili kuinua vita na vifo kwa wingi. Ndio maana mnaona korona inakuja, ndio maana mnaona sida ilikuja. Tunamshukuru Mungu sababu Afrika hivi vyote viko vinakuja, lakini unakutana Afrika inasimama. Hata sida leo Afrika wanaanza kuisimamisha. Korona Afrika walishangaa, na vingine ambavyo wataleta watashangaa tu, sababu watoto wa Mungu wengi wako concentre Afrika leo, na Bwana anajua mpango wake. Unaona kwamba hizi pepo ambazo walituambia tuvae silaha ili tupate kushindana nao, na silaha wakatuambia ni hizi, ni hizi, ni hizi, ni hizi, ni hizi, inakubidi ujipange sawa sawa. Ninawaomba murudilie hizi silaha watoto wa Mungu, ili muzitie kichwani. Zitatusaidia kuelewa namna gani tunaweza kujificha mbele ya hawa. Basi acha tupite kwenye pointi nyingine. Tunamaliza hii tabaka ya kwanza ya wafalme, mamlaka na wakuu wa dunia hii ya giza. Basi tukamate nukta ya pili. Hawa ambao tunawaita wakuu, falme, watawala, bado wanaendelea pia kuongoza watumishi wa Mungu. Sababu gani? Wanaleta mafundisho mabaya katika kanisa. Hiyo ni nukta nilikuwa nimesahau kuhusu kudhibiti makanisa imani. Nilikuwa nimeacha hiyo pointi. Wanaleta mafundisho mabaya. Paulo akamwambia Timoteo katika Timoteo wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza, akamwambia hivi: basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mambo mawili, wanadhibiti imani. Hawa viongozi wa makanisa wengi ni watumishi wao, wengi ni watumishi wao, na kiasi unaweza kumwona mtu anatumika, unasema huyu kabisa anaenda mbinguni, mlango wa Mungu wa mbingu uko wazi kwake. Kumbe ni agent secret wa shetani, iko naangusha watu, iko nabadilisha watu imani, iko na jamani, siko hapa kudetaye vinavyopitika katika ulimwengu mwa watumishi wa Mungu, lakini hizi pepo, Biblia iko wazi, inasema kwamba wakisikiliza roho zidanganyazo. Niliwaambia hawana kweli ndani mwao. Kisha wanasema na mafundisho ya mashetani. Kujua mafundisho ya mashetani. Petro wa pili anasema nini? Tusome Petro wa pili sura yake ya pili na mstari wa kwanza kadhalika. Aseme, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, Wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Mnaona kwamba walimu, ndio maana Biblia inasema aseme na msijiwekee walimu wengi. Biblia iko wazi, tusiwe walimu wengi, tutaharibu sosi. Lakini tuhakikishe kwamba tuko walimu ambao tunasimama katika msingi wa Mungu. Leo ukiangalia watu wengi wanapenda kuwa walimu, watu wengi wanapenda kuwa waapotre. Hii ndiyo Petro alikuwa anasema. Yuda naye alisema. Yuda ni sura 1 tu mstari wa 4. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Walijiingiza kwa siri. Watu hawa wanajiingiza kwa siri, na kinachoonyesha kwamba ni wamoja katika hili kundi, sababu Biblia inasema wao wameishaandikiwa tangu zamani hukumu. Niliwaambia kwamba kuna watu wako wadogo wamesaini tayari mikataba ya kufa pamoja na shetani, ya kuhukumiwa pamoja na shetani. Sasa watu kama hao ukikumbana nao unapata tatizo. Watakupeleka polepole ili na wewe uingie katika ile maanguko yao, na hii inatesa dunia. Tuchukue hatua ya pili katika zile roho ambazo ziko katika zile roho nne ambazo ziko kwenye headquarter ya shetani katika huo ulimwengu wa roho. Nilitaja kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza hii ya ulimwengu, na kwa mwisho kuna majeshi ya mapepo wabaya. Wajeshi wa mapepo wabaya hawatumiki kama hawa wa kwanza. Hawa wa kwanza nimewaambia wanadhibiti dunia, wanadhibiti ekonomi, wako natumika na watu, na huwezi kumwombea ule mtu pepo zikasema ndani mwake, hapana. Lakini yuko na ule roho, ule mfalme, wako na ule dominateur iko ndani mwao, ule autorite iko na le prince de ce monde de ténèbres iko ndani mwake, lakini hauwezi ukaomba ikasema. Lakini huyu wa nne, majeshi ya mapepo wabaya ambao wanasimamiwa na Beelzebul, hawa wamewekewa hapo ili kunyanyasa watu. Wanatumikisha aina mbili, wanatumika wao wenyewe mapepo, ama wanatumikisha wachawi. Shabaha yao ni kunyanyasa, mkifaransa wanasema oppresse, yani wananyanyasa wakimpata zaidi mvuguvugu. Wakipata mvuguvugu wanaingia ndani mwake, wanamnyanyasa. Kuna wengine wanawanyanyasa na kabla hawajamjua Kristo, ili tu wasimjuake Kristo. Nikasikia mhubiri mmoja anasema aseme msazi hataendaka mbinguni. Watu wakashtuka. No, sababu usazi ni pepo. Na unakutana mtu amepagawa pepo wa usazi tangu utoto. Mathayo 8:28 inazungumzia juu ya pepo wa usazi. Mathayo 17:15, 18 inazungumzia juu ya pepo wa usazi. Sasa kama ni mapepo zinadhibiti mtu, unakutana mtu angeliokoka lakini wanamubana mbele ya wakati ili aje kufa yuko msazi, na unakutana hataenda mbinguni. Kuna wale ambao wako hapo ili ya kuwafanya watu wawe mabubu, pepo wa bubu. Mathayo 9:33. Unakutana mtu yuko bubu na Yesu aliamuru, ewe pepo wa bubu toka. Biblia iko wazi, ukikiri. Sasa utakiri aje na unafunga kinywa? Utakiri aje na uko bubu? Pepo wa kiziwi wa masikio. Imani huja kwa kusikia. Hawa watasikiaje na huku masikio yao imefungwa? Watasikia na masikio ya kiroho. Mhubiri iko na hubiri, lakini kiziwi hasikiaki Injili. Na unakutanaka bubu iko pia kiziwi. Mungu asifiwe, sababu palikuja pia akili ya wabubu kusema na mikono, na wapo hapo wanasikia, pasa wanaona, wanasikia. Unawahubiri kwa mikono na wanasikia. Leo wako wanaokoka, leo wako wanakiri Kristo, sababu kulikuja ile hali ya usemi, le langage gestuel, sijui niseme aje mkiswahili, lakini unakutana wale hawakupata hii. Kiziwi yuko porini, yuko wapi? Hata sikiaka habari za Yesu, iko kondane kufa. Bubu hata kiri, sababu na masikio haisikii na kinywa hata hakuna kenye atasema. Na Biblia inasema ukimkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi utaokoka. Sasa unakutana hizi pepo Kristo alikuwa anakutanana nazo, anazifunga, anazifukuza, anazitupa, anaziswagiriza mbali. Unakutana wengine walikuwa na pepo wa kipofu, haoni, wengine wako na kifafa, wengine ni pepo wa tabia mbaya. Pepo wa tabia mbaya, yani yeye ni muuaji tu. Pepo hao wako, yeye ni muuaji tu. Tangu utoto roho yake ni kuua, na unakuja kutana na kuwa mkubwa na kuwa voleur armé. Oh, unajiuliza Mungu wangu. Kuna kijana ambaye tumesoma naye, mimi nimesoma naye primaire na tulikuwa tunazoeana, lakini walimtia kwenye stade Uvira wakampiga masasi, voleur armé. Saa moja ninaikalaga na saa, Mungu, mimi ni nani? Yule tuliikala pamoja, tulifundishwa pamoja, tulikula pamoja, tulitembea pamoja, nilifika kwao, alifika kwetu, iligeukaje na kuwa voleur armé? Pepo wa tabia mbaya, pepo wa tabia mbaya, pepo wa tabia mbaya analetaka zile tabia zote ambazo nilisema, dereglement sexuel, unakutana orgueil, haine, sentiment zenye ziko negatif. Unakutana mtu ndani ya moyo wake anaona kwamba tabia tu mubaya njoi, yani yeye iko na roho ya simba, na unasikia watu wanasema huyu iko na roho gani? Jifikirie mtu anajiita yuko mtoto wa Mungu, lakini akisimama kupiga mke wake unajiuliza, hawa kweli wako je? Anapiga mke mpaka unasema ya. Akisimama kutukana mtoto unasema kweli. Si ingine, ni pepo wa tabia mbaya. Biblia iko wazi, kuna mapepo za tabia mbaya. Nataka tusome Marko sura 1 mstari wa 22, 23 hadi 26. Marko sura 1 mstari wa 23 hadi 26. Biblia inasema, na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza na kututambua na kutambua u nani? Mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akasema, fumba kinywa umtoke.
Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamwondoka. 3:11 inasema nini? Pepo mchafu, tabia mbaya. 11. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Pepo wanawaita wachafu, pepo wa kuua. 9:22, sura ya 9 Marko 22. Biblia inasema, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji, amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Pepo wa kuua, pepo wa kuua, anamtupa ndani ya moto, anamtupa ndani ya maji ili amwangamize. Unakutana mtu amesimama kupiga mtoto wake, utafikiria haiko yeye ndio alimzaa. Unafikiria haiko yeye ndio alimzaa, mpaka unasema mbona utaua mtoto? Akufe atakufa. Pepo wa uuaji. Unaanza jiuliza, huyu baba ndiye kabisa baba wa huyu mtoto? Yuko na pepo wa oppression. Ule pepo ameoprese kiasi hakuna lingine. Oppression iko mingi. Unakutana unazaa watoto wako na ulemavu, haujui ulemavu unatoka wapi. Ni pepo, ni pepo amefunga mtoto. Yaani hizi pepo zinaongozwa na Beelzebul, na Beelzebul anawapatia mission ya kufanya nini? Kuharibu, kuharibu vizazi na vizazi, kuharibu mtoto aliyekuwa mwema, mtoto aliyekuwa wa bien, unakutana ameharibika. Tulianza na wanao control dunia, tuko kwa nani? Wanaonyanyasa. Njo kategoria ya pili ya pepo, wanaonyanyasa. Ninasema hawa wanatumika wao wenyewe au wanatumika na wachawi. Kesho nitazungumzia namna gani wananyanyasa kwa njia ya wachawi. Leo ninazungumzia namna gani wao wenyewe wanaingia ndani ya watu wananyanyasa, hawa les esprits d'oppression. Wanaongozwa na nani? Na Beelzebul. Unakutana mtu yuko tu na pepo wa divorce, yaani mume hata mkamate namna gani, yanafanya iwezekanavyo yote waachane na mume, na mwisho mume anachoka, anachoka, anamwambia wende basi na kuweka huru, anaenda. Bwana atusaidie, Mungu atuwezeshe. Tuko kwenye aina ya pili, eh? Les anges d'oppression, les anges oppresseurs. Tulikuwa kwanza kwa wale les anges dominateurs, les anges autoritaires, les princes de ce monde de ténèbres. Sasa tunaingia ku les anges oppresseurs, wa malaika wa kusumbua watu duniani. Nilisema wanaweza kutumika wao wenyewe ama wanapitia uchawi, wanatumika na wachawi, les sciences occultes. Na hapo ndipo wanafanya kazi sana wanapotumika na wachawi, wanatumika sana hapa. Wakitumika wao wenyewe wanaingia ni kuleta hii vifafa, kuleta nini. Unasikia mtu anaanza piga, lakini unakutana mwingine anakuambia sema tumemwingia ili asiolewake. Na unakutana mtu anamaliza miaka na miaka hajaolewa, ni mzuri, ni mrembo, mpaka unasema kweli wanaume hawaonaki, wabaya kuliko yeye ama wazuri chini yake wako wanaolewa, watoto aliowalea wako wanaolewa, lakini yeye haolewi.
Pepo amemfunga kuolewa, au pepo amemfunga kuoa. Baba tu miaka 40, miaka 45, miaka 50 hajaoa. Iko anasema tutaoaka tu, tutaoaka tu, tutaoaka tu. Pepo amefunga. Tuna haja ya maombi, tuna haja ya maombi. Naamini kisha mafundisho haya ikikupendeza, mwisho wa mafundisho haya, taka sana kupata maombi. Ndoa tu zako zinakuaga vurugeni, hazina ladha. Ni ndoa na haiko ndoa. Haujawahi kuona furaha ya kuishi katika ndoa. Nini? Pepo wako wa pepo wanyanyasaji, wanatikisa ndoa, wanaharibu ndoa. Ha? Kujenga haujengaki, uko tu pale umebanwa na pepo kama hao. Wanatembea katika ulimwengu leo. Unakutana mtu yeye peke hajifanyiaki mema. Kila wakati njema likitafuta tokea kwake, ni yeye anakuja kuliharibu, yeye mwenyewe, yeye peke anaharibu ule wema. Unajiuliza, hapa ni hatari, hapa ni hatari. Basi Bwana tuwezeshe. Kesho tutaona namna gani hawa wapepo wanaogandamiza wanafanya kazi katika wachawi. Nitazungumzia historia ya mchawi mmoja tu, na katika historia ya huyo mchawi mmoja nitagusia matabaka mbalimbali ambazo walienda na taja jinsi walikuwa wanaenda wanatesa watu, wanatesa watu, wanatesa watu. Ni Beelzebul akitumika, majeshi wa mapepo wabaya ambao wanaongozwa na Beelzebul. Tuko fasi kwenye tunaona wapepo wanaonyanyasa dunia. Tumetoka kwa wale wanao control dunia. Hawa wanao control dunia wako smart, wako watajiri, wako na magari, wanamiliki mali, wako vizuri sana, lakini pepo wanaowaongoza ni wale wapepo wanaomiliki dunia. Na hii kipande cha Beelzebul ni wapepo wanyanyasaji, ndio wenye tukweko. Tutaendelesha kesho. Bwana awabariki kwa leo na atuwezeshe tuonane tena kesho. Ninaamini umebarikiwa leo, utabarikiwa pia na kesho. Na kila mahali ukigundua ya kwamba kuna pepo ambaye anakufunga sehemu, ninakwambia ni muda mzuri wa kutaka maombi. Watumishi wa Mungu wako wengi katika hili kundi. Ingia inbox, mwambie, au mchungaji wako ambako unakusanyika, nenda umuone, mwambie, tumejifunza sehemu fulani juu ya hii na hii, nimegundua ya kwamba mimi hii na hii na hii inanifunga, uniombee. Jumapili kanisani kwetu walifundisha ya kwamba na wewe ni mwana wa Ibrahim. Kwa nini ubakie unakunjama mgongo? Yule mwanamke ambaye alikunjama mgongo miaka 12 nafikiri, Yesu akasema huyu naye ni binti wa Ibrahim, ana haki ya kuinuka. Nini inakukunja? Nini inakunja mgongo wako? Ukitaka kuinuka inakunja. Pepo wanyanyasaji. Bwana tusaidie na tuwezeshe. Tuonane kesho.